Meneja wa
Viongozi mliopo.
Mwalimu wangu Shufwa ndiye alichonga huo mzinga mpaka ukawa admin.
Ikakosekana na miradi mingine yote ikafanya nini? Ikakosekana. Lakini kwa
Kwamba kama wananchi wa Dzombo, kama wananchi wa Mwananyamala umetuheshimu.
Asante sana. Haya.
Tafadhali. Na ndio hii, mic ndio hii, utaendelea na hii.
Kiongozi asobagua, twende sita Masito ni jembe letu.
Kwa pili, pia niwaombe msamaha wale ambao wanasema mawe wapige.
Kanana na wengine na wengine. Tenti ya kutuletea sisi peke yetu. Sisi tuliona.
Kwa hivyo hii ni hali ambayo mimi kama Fatuma Masito, hii hali ya Kwale County naielewa vilivyo. Na mimi nawahakikishia kina mama, mimi wallahi thumma wallahi nawafanyia kazi roho safi. Kilicho chenu kitakuwa chenu na kilicho ambacho kimekadiriwa kuwa changu kitakuwa changu. Lakini nataka kuhakikisha miaka 10 ya uongozi wangu, miaka 10 ya uongozi wa kina mama ndani ya Kwale County, maisha yao yatabadilika.
Lakini mradi kama huu ukija kwa kikundi ni mradi mkubwa, kwa sababu pesa ya kikundi si pesa binafsi ya kusema utanunua unga, kitoweo nini, ni pesa yenye inakaa na iumbi. Kwa hiyo miradi kama hii inatuinua sana sisi wamama kimaisha na kikundi.
Ujio wa mradi huu wa tent utasaidia pakubwa, kwa sababu mtu yoyote kama kuna matanga, mtu anakodisha tent, kikundi kinapata pesa. Kama kuna harusi the same. Kama kuna sherehe yoyote ambapo watu wamekusanyana, kwa ujumla vile vikundi vitakuwa vinatengeneza pesa kupitia huu mradi.
Kule manyumbani, wakati tumepata kiasi fulani, hata tunaweza kulipia watoto fee. Mtoto akifukuzwa tunachukua tunalipa, na tukiwa na kiasi fulani kulingana na yenye vile tutakuwa tunakodisha, tunaweza kuanza kuchukua pesa kidogo, tunaanza kununua kuku huko manyumbani na kuanza kulea, ili mwananchi ama mama asije akateseka pamoja na familia yake.